Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa raundi ya pili ama mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama majira ya saa 1:30 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakimenyana na kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza kwa mbinu ambazo waliweza kuja nazo Polisi Tanzania. Lakini katika kipindi cha pili game changer Bernard Morrison akichukua nafasi ya Tuisila Kisinda aliweza kubadilisha mchezo wa Yanga Sports Club mbele ya Polisi Tanzania, na ndipo dakika ya 47 Bernard Morrison aliweza kupiga cross safi na mchezaji Jesus Ducapel Moloko akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kwanza. Lakini huyo huyo Bernard Morrison dakika ya 75 aliweza kumfanya mchezaji wa Polisi Tanzania Ambrose Awio kupewa kadi nyekundu. Hii ni mara baada ya kumchezea rafu Bernard Morrison na kupewa kadi ya pili ya njano na kufanya kuwa red card. Lakini dakika ya 78 mchezaji Fiston Kalala Mayele akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili. Na kwa upande mwingine kwa sasa Yanga wapo kileleni wakiwa wamecheza mechi 16, wameshinda mechi 13. Yanga Sports Club amesare mechi mbili, Yanga amepoteza mchezo mmoja. Yanga ana alama 41 zinazomfanya kuongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kwa upande mwingine siku ya leo kikosi cha Yanga ambacho kilianza golini Diarra, namba 2 Juma, 3 Lomalisa, 4 Jobu, 5 Bangala, 6 Aucho, 7 Sure Boy.